Happy Thursday na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa siku ya pili leo, William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa kule Ukambani. Hapo jana William Samoei Ruto alizuru maeneo kadhaa kule Makueni County, na siku ya leo anaendelea na hizo ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa kule Kitui County. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, tayari William Samoei Ruto amefika kule Mwingi ambako ndio anaanza ziara zake za kuzindua miradi siku ya leo na kuendelea kupanga ni mambo gani ambayo atawafanyia watu wa Ukambani kabla ya mwaka wa 2027. Lakini watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto anaendelea na hizi ziara zake za maendeleo pamoja na kuendelea kujikampenia tunapoelekea pale mwaka wa 2027, kuna jambo fulani ambalo limeanza kutokea. United Opposition imeanza kusambaratika kwa sababu pale Ukambani mnajua vyema sasa hivi hiyo ni ngome kubwa ya United Opposition. Hapo William Samoei Ruto hana bahati. Lakini hapo jana kule Makueni County, watazamaji wangu, kuna jambo ambalo liliweza kutokea, jambo ambalo lilianza kuzua maswali mengi. Je, Kalonzo Musyoka yupo ndani ya United Opposition ama huenda ameanza kufanya kazi na William Samoei Ruto? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu yanayomkumba William Samoei Ruto akiwa kule Ukambani na vile ambavyo viongozi wa Wiper ama wale viongozi ambao wako karibu na Kalonzo Musyoka wameanza kujihusisha na serikali ya Kenya Kwanza na kumsaidia William Samoei Ruto kuendeleza maendeleo kule Ukambani, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, huku William Samoei Ruto akiendelea na ziara zake za maendeleo na kisiasa kule Ukambani, kuna changamoto kadhaa ambazo ameanza kukumbana nazo. Kwanza kabisa, wakati alifika kule maeneo ya Makueni kule Emali hapo jana, watu wengi walijitokeza wakamlaki, wakampokelea. Na unajua hii idadi kubwa ya watu ambao wanajitokeza kule Ukambani na sehemu zingine ambazo William Samoei Ruto amekuwa akipokelewa na idadi kubwa ya Wakenya, ni kwamba sasa hivi unaona ili swala la ukosefu wa ajira, watu wengi hawana kazi na kwa hivyo hawana shughuli kubwa ya kufanya, na ndio unaona wamekuwa wakijitokeza kwa wingi. Lakini kule Emali, watazamaji wangu, baada ya ule mkutano kutamatika, wale wananchi ambao walikuwa wamemlaki huyu William Samoei Ruto tena walianza kuimba one term wakielekea manyumbani kwao. Yaani wao tu walikuwa pale, kama ni kitu kidogo walikuwa wanapata kama ni lunch, lakini baada ya hapo wakarudi tena kwenye upande wa upinzani na kuimba one term. Hayo tu ni baadhi ya masaibu ambayo William Samoei Ruto anakumbana nayo pale ground wakati anaendelea na ziara zake kule Ukambani. Lakini sasa watazamaji wangu, kuna hili swala ambalo sasa limeanza kuleta maswali mengi sana kuhusiana na huyu Kalonzo Musyoka na vile ambavyo United Opposition inaonekana sasa ni kama imeanza kufanya kazi na William Samoei Ruto.
Leo pale kwa Affordable Housing tumekaa hapo na rais tukaangalia ile mambo mabati, nikauliza ile maswali yote ninashinda nikiuliza mawaziri yake, akanijibu akaniambia Thwake Dam sawa, akaniambia Ukia Omali haitajengwa nusu, itajengwa full.
Viongozi wa Ukambani hapo jana, watazamaji wangu, wakiongozwa na gavana wa Makueni County Mutula Kilonzo pamoja na seneta wa Makueni County ambaye ni Dan Maanzo, walikuwa mstari wa mbele kumkaribisha William Samoei Ruto kule Ukambani.
Akaniambia Thwake oil spillage mara moja, utaona waziri kweli hapa ndio tuweze kusuluhisha shida za watu wetu.
Kumkaribisha watazamaji wangu haina shida, lakini ni yale matamshi ambayo yalizungumzwa na seneta wa Makueni County Dan Maanzo kuhusiana vile ambavyo eti amekaa chini na William Samoei Ruto na akapata majibu ya yale mambo yote ambayo amekuwa akiuliza kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza, zile changamoto zote na ukosefu wa maendeleo ambao amekuwa akiuliza serikali ya Kenya Kwanza aliweza kujibiwa na William Samoei Ruto, na kwa hivyo wako tayari kufanya kazi na William Samoei Ruto mpaka mwaka wa 2027, na hata ikiwezekana wasimame na yeye baada ya wasimame na yeye kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027.
Kwa hivyo mambo ya stadium nimemuuliza, kila kitu tumesuluhisha. Sasa nasema ni asante sana na karibu Makueni, asanteni.
Na ujue ya kwamba huyu Dan Maanzo ni mmoja ya viongozi wa Wiper ambao wamekuwa wakiongoza wimbo wa One Term, ambao wamekuwa wakimpinga William Samoei Ruto, na hata alikuwa amesema ya kwamba hata kuja kwenye hizi mikutano za kisiasa ama za maendeleo za William Samoei Ruto, lakini sasa unaona yeye ndio yuko pale wa kwanza, jambo ambalo limeanza kuleta maswali mengi, kwa sababu kwa mfano watazamaji wangu, kama William Samoei Ruto angekuwa kule Mlima Kenya na akutane na maseneta ambao wanapinga serikali ya William Samoei Ruto kama vile Methu, Karungo Wathang'wa, sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine, wao wangekuwa wameitwa majina yote wakiambiwa kwamba wao ni tugeke, wao ni wasaliti. Lakini unaona pale Ukambani baada ya Dan Maanzo kuonekana karibu na William Samoei Ruto na kusupport serikali ya Kenya Kwanza, sasa imeanza kuleta maswali mengi kuhusiana na Kalonzo na hii timu yake ya pale Ukambani. Je, kweli wako ndani ya hii United Opposition ama wameanza kujiondoa polepole na kutaka kufanya kazi na William Samoei Ruto?
Vile vile watazamaji wangu, kuna huyu mmoja ya viongozi kutoka kule Ukambani ambaye alisimama na kumuonya William Samoei Ruto asiendelee kuwakosoa viongozi wa upinzani akisema ya kwamba hawana akili, hawana mpango, hawana ajenda. Kwa sababu hata yeye akumbuke wakati pale mwaka wa 2022 alikuwa anagombania kiti cha urais, mambo kama haya alikuwa anakumbana nayo, na sasa hakuwe mwangalifu na vile ambavyo anazungumza kuhusiana na viongozi wengine akisema ya kwamba eti hawana akili, hawana agenda, hawana mpango. Au viongozi wako na mpango, watazamaji wangu, ni venye tu hawajapata hiyo fursa ya kuingia ndani ya serikali. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali inaendelea kumkumba William Samoei Ruto kule Ukambani wakati anaendelea na hizi ziara zake za maendeleo na kisiasa. Kabla ya kuweka video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Employment list, watu wa Makueni tuko chini sana. Hata appointment in parastatals tuko chini, President. Kwa hivyo ukitupatia hardware, tungependa utupatie software. Ile majina yote imekuja mbunge, naona Munjaluo, Mkikuyu, Mukamba ni wakatafuta. Sina ubaya, hiyo sio tribalism. Ukitaka tukue ndani ndani, tunataka kuona even in software inclusion. Lastly, Honorable President, unajua saa zingine tunaweza ongea uone kama unaleta watu pamoja. Me am a social safeguard specialist na nasema hivi, hii nyumba ni mzuri sana, lakini ningeomba watu wa board wakati wanapanga waweke kitu inaitwa resettlement action plan. Kwa nini hizi nyumba inakaa bila kujengwa? Kwa sababu Mutula analetewa nyumba na unakuta hana pesa ya kuhamisha wananchi. Project inachukua kitu kama miezi 3 bila implementation. So it's my honest opinion because this is my field. Watu wa housing board muweke some money for resettlement so that the exercise becomes good. Lastly, kuna kitu inaniuma. Specialist, as a social safeguard specialist, hakuna mtu aliumbwa na sura ya Mungu anaweza kuwa bure kabisa. Kila mtu ameumbwa na sura ya Mungu, hata awe bubu, ana kitu iko ndani yake. Hii maneno ya kusema sisi tukiwa opposition ni bure kabisa, sipendi. This is a masters. Yule Susan mnaona hapa, huyu Susan ni masters order. Kwa hivyo wakati tunafanya siasa, give us space, let us grow with respect. Asanteni sana na karibu tena.
Sana mama, ni hawa watu walisema wale watu ndio hawana akili, hawana mpango. Ama wale majamaa wako na mpango, wako na sera, wako na ajenda.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo William Samoei Ruto anaendelea kukumbana nayo kule Ukambani. Hapo ilikuwa ni pale Makueni County, watazamaji wangu, jana ambapo William Samoei Ruto alishinda akiendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa, na unaona mambo kwa ground bado hayajabadilika. Ukambani bado hauko tayari kumsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Hata William Samoei Ruto anavyozidi kung'ang'ana akisema ya kwamba hataki Ukambani ubaki nyuma, utengeneze serikali ijayo, usiendelee kuwa kwenye upinzani, bado watazamaji wangu, hilo halijabadilisha jambo lolote. Ni sawa, huenda alipokelewa vizuri, lakini ni rais, na kwa hivyo walikuwa na ruhusa ya kumpokelea vizuri pale Makueni County, lakini yale mambo ambayo yalizungumzwa ndio yanaonekana ni kama sasa kuna vuta ni kuvute ambazo zimeanza kuingia ndani ya United Opposition, na huenda kuna mgawanyiko ambao utashuhudiwa kabla ya mwaka wa 2027 kuhusiana na hao viongozi wa Ukambani ambao wanaonekana sasa wameanza kufuatana na William Samoei Ruto kutaka kumsupport kwa mambo ambayo anataka kuyafanya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini acheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na baadhi ya viongozi wa United Opposition, hasa huyu Dan Maanzo pamoja na Mutula Kilonzo Ambao walionekana kufanya kazi na William Samoei Ruto na kumsupport katika mambo ambayo anataka kuwafanyia watu wa Ukambani. Je, watazamaji wangu, mnaona ilikuwa ni sahihi hasa kwa Dan Maanzo kuzungumza maneno ambayo aliyazungumza kuhusiana na yeye kukaa chini na Rais William Samoei Ruto na kukubaliana ama kuelezewa kuhusiana na mambo ambayo amekuwa akiyauliza kuhusiana na maendeleo hapa nchini Kenya? Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.